Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo Watanzania wote mahala popote ulipo, wakazi yoyote, walika lolote na dini yoyote, Wakristo kwa Waislamu. Kama mnavyojua, tangu Corona imeingia nchini Tanzania, Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli alitangaza tuwe na maombi kwa ajili ya kushindana hii Corona, na watu wa dini zote, kabila zote, tukaomba wote kwa pamoja, na Mungu wetu ametushindia, tunaelekea ushindi. Na juzi juzi mmesikia tena Mheshimiwa Rais ametangaza tumshukuru Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 24 mwezi huu, Ijumaa hii, tutakuwa na maombi ya pamoja kumshukuru Mungu. Kila mtu kwa dini yake, kwenye dhehebu lake, kwenye kanisa lake na wakati wake. Ni vema kumshukuru Mungu. Baada ya Mungu kuwa amelipigania taifa letu, namuomba sasa kila mtu mahala popote kwa dini yake, wa Ijumaa, wa Jumamosi na wa Jumapili, kila mtu aingie kwenye nyumba ya Mungu mshukuru Mungu. Lakini wale wanaompenda Mungu na waombaji, tutafunga tena. Tutafunga masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Ijumaa tarehe 22 mpaka Jumapili tarehe 24, tukimshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake aliyotutendea katika nchi ya Tanzania. Kushukuru ni jambo jema. Mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana haya ndiyo mapenzi ya Bwana. Na waita watu wote. Mtu atasema Gwajima amekuwa nani yeye atuagize kuomba? Mimi ni mtumishi wa Bwana. Sina mamlaka ya kidini au ya kidhehebu ya kuagiza kuomba, lakini na mamlaka kama mtumishi wa Mungu na kuomba na kukusihi kwa jina la Yesu. Tumuombe Mungu tena, tutaona ukuu wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mungu akubariki. Tarehe 22 mpaka 24 mwezi huu, Ijumaa mpaka Jumapili, tumshukuru Bwana pamoja tena. Mazuri yaliyo mbele yetu yanafurahisha. Asante sana. Hello my dear friends all over the world, in the continent of Africa, Asia, Latin America, North America, even in Australia. I greet you in the precious name of our Lord Jesus Christ. My name is Bishop Josephat Gwajima from a country of Tanzania, here in Africa. As you know, the whole world went through cats and dogs by the eruption of pandemic COVID-19. Our country took a very different stand. Our wise president did not lock down the country. Since the landing of the coronavirus here in the country, we have been going to the church worshiping Jesus Christ. However, we took all measures, but the country was not locked down. We have been enjoying the presence of Jesus Christ. As you know, in our church, this is our congregation that we have been attending every Sunday, praising and worshiping Jesus even today. Friends, a country that trusts Jehovah stands, even in the calamities, problems, catastrophe, even in whatever that comes from the kingdom of the devil. Today, I take this opportunity to invite you to our dear country. Our airports are now open for charter flights and business flights. If you are tired of being at home, being locked down, house arrest by the powers of darkness in Europe or elsewhere, I invite you to our precious country. Come and do tourism. It is now open for Ngorongoro, Serengeti, and all tourism to come to our country. You will enjoy it. We are taking care still, but the country is open and all activities are almost on. We enjoy Jesus Christ. May the Lord bless you so much. As you can see our congregation and our meetings, we are prevailing against the forces and powers of darkness. No harm comes near your tent. No pestilence shall come near your house. I bless you. This is Bishop Josephat Gwajima from Tanzania. God bless you. Bye-bye.